Baba ni kichwa, lakini wanasema kwamba mama ni moyo pia. Naomba nisamehe mke wangu.
Kwa mnatutambia mliooa wenyewe.
Umeolewa?
Kuolewa?
Wataalamu wa mambo wanasema ili kudhihirisha au kupitishwa kwa msamaha, naomba uchukue mkono wangu.
Kwa sababu mapenzi yanaanza na ukaribu.
Nimefurahi sana kukuona. Nimefurahi sana.
Hata nizoea tu.
Yaani wewe unaona sawa Maki kukuita kipenzi, si ndio?
Kuna utofauti mkubwa sana kati ya neno mpenzi na kipenzi.
Unanifanya mimi mjinga afu zoba, si ndio?
Hebu nielekeze bwana, hiyo staili ya pop ya mbingu inakuwaje kwaje?
Tafuta wa kwako. Umzoee, mzoeane ili upate hizo raha za ndoa.
Kwa umri huu nilionao, unahisi sizijui hizo raha za ndoa?
Mimi hupendi kubadilisha nguo.
Ukiona mwanaume ana tabia ya kupenda kubadilisha badilisha nguo, ujue huyo mwanaume ana tabia hiyo hiyo ya kupenda kubadilisha badilisha wanawake.
Ya, napenda, na hiyo ndo tabia yangu kwa sababu iko kwenye damu kabisa.
Yaani ndoa yenyewe changa. Unaanza mambo yako huyu ya kifilauni, si ndio?
Yaani unabisha bisha kila kintu kusaimia.
Kama wewe umeamua hivyo sawa, ila mimi sioni kama unanisumbua.
Mimi nilisema tu ataingia kwenye mfumo wa Gamondi.
Nje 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 ndoa, nje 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 ndoa.
Shela hizo na mambo wewe. Naona mama kuleta mpaka kwako.
Wewe si nakwambiaga na kuelewa unakuwa unabisha. Mimi nikipenda huwa napenda kweli, alafu waga sipendi kupepesa macho.
Yaani ungejua natamani kuwa mama mjengo. Yaani yeye moja kwa moja nisitoke tena huko ndani.
Sasa unafikiri kwa nini nimekuleta hapa? Nimekuleta ili uanze kuzoea mazingira.
Wewe ongea hivyo tu. Asija katokea mke wako hapa akaja kumjazia nzi bure, maana sipendagi vurugu mimi.
Yaani mimi mke wangu kama amesafiri au kama ameenda sehemu, akifika stendi tu kama anataka kurudi lazima nipigie simu.
Kweli? Basi leo utaenjoy. Leo nakupa vitu adimu kabisa. Si unajua toga sikoseagi.
Wewe tena. Najua. Sema nakuelewa sana.
Ati? Wewe nakuelewa pia. Shilaiza, mbona niumiza? Mbona nisukuma kama hivi? Shilaiza kitu gani? Sasa ungeniumiza je?
Mme wangu, umeona umalaya wako huko nje hautoshi. Umeamua kuniletea huyu mwanamke wako chura wako humo ndani. Na wewe mwanamke, hivi huna hata uso wa aibu? Unakuja nyumbani kwa mwanamke mwenzio?
Uso aibu hupi ambao nilokosa mimi? Aliyejenga hiyo nyumba ndo amenileta hapa, sijajileta. Ah, Shalaiza!
Sasha,
niache niongee.
Kuwa na adabu Sasha. Unaongea na mke wangu wa ndoa. Mke wangu, haki ya Mungu nakwambia sio mimi, huyu ni shetani. Yaani hata sijui tumefikaje mke wangu. Astaghfirullah, haki ya Mungu nimeamini shetani ana nguvu jamani. Mke wangu, naomba tulimalize hili mke wangu. Naomba tulimalize.
Shilaiza. Nani shetani? Yaani mimi shetani. Kwa hiyo ina maana yaani unanifokea kuniongelea kesho kwa sababu ile box lako ile. Eh?
Nani box? Nani box?
Wewe box.
Wewe ni chula tu. Alafu kunitambishia kwenye nyumba yangu upo. Kumbuka hapo upo kwangu.
Kwa hiyo kama niko kwako,
naomba uondoke tutazungumza. Naomba
niondoke. Kumoja nijua vizuri eh? Kipindi tumekaa maneno mazuri unaongea unajiachia. Sasa hivi nimekuja kwenye mara yako hili, unafaa kunigeuka usi.
Wewe chula tu wewe.
Mimi chula maana mmeo kadata akaja kwa chula upo.
Mimi wasigombani na mwanamke mwenzangu kisa mwanaume. Ila naona umekuja nyumbani kwangu hafu unaniletea dharau, si ndio?
Jamani, jamani, Sasha.
Mwambie mkeo acha sasa hivi hivi vitamtia doa. Soma tuone. Jaribu. Jaribu uone kasi sijakuvunja vunja.
Kenge wa kike.
Wewe nani? Za kwako kitu gani?
Sasha. Jamani, majirani. Wewe, hebu ngojeni basi.
Sherehe mwambie mke wako, sherehe mwambie mke wako si mwanzo ingia kumpasua. Hivi unaelewa vizuri? Unajua vizuri wewe. Chazavi hapo vya vitakutana doa. Kenge wa baka baka wewe.
Nisamehe.
Nimekosea. Naomba unisikilize mimi basi.
Nikusikiliza nini upumbavu unaonifanyia?
Baby.
Afu na wewe mwanamke. Na
Unasemaje?
Jamani wewe, wewe nini wewe?
Wewe unasemaje? Wewe nitakunyoosha. Hivi unajua vizuri wewe.
umnyoshe nani? Umnyoshe nani?
Wewe unasema toka njoo.
Umnyoshe nani?
Njoo.
Sasha, Sasha.
Sasa nini na wewe?
Wewe. Wewe mbona hujitambue lakini wewe nini shida bana?
Wewe nini?
Wewe nimekwambia ondoke bana. Hebu twende mke wangu.
Wewe ni mwanamke tu usiokuwa na thamani siku zote.
Nakwambia hivi, ingekuwa samani nisingekuja kwako, upo.
Sasha.
Wewe kumbuka hapa uko kwa tena unikome.
Wewe nini?
Jamaa Sasha.
Sheleza, mwambie mke wako nitamwona. Mwache wewe. Mwambie mke wako mwenyewe.
Jaribu uone.
Mke wangu
Jaribu uone hapa.
Kwani sogea uone kwako. Mwenye kama kwa mwenye kwangu vile vile kenge. Mwangalie.
Sasha, Sasha.
Sasha nini?
Nisikilize kwa makini. Sawa, nisikilize kwa makini. Mbona uko hujitambui lakini? Nimekuambia uondoke tutazungumza. Mimi sikutegemea kama atakuja leo.
Eliza, hakuna siku umeniumiza kama siku hii ya leo. Mbele ya mkeo unanishusha hadhi kwa sisi michepuko hatuna hadhi mbele ya wanaume za watu. Nimeumia Shelaiza.
No, Sasha,
Nimeumia. Siwezi kusikia kitu chochote. Maneno yote ulikuwa ukiniambia Shelaiza, ukinipamba kwa maneno matamu, maneno ambayo nilifadhili moyo wangu. Lakini kumbe unampenda mkeo, mbele ya mkeo umenidhalilisha. Eti mimi mchepuko kwa kinywa watu, si ndio?
no, mimi sina maana hiyo.
Ndio imaanisha hivyo. Sitakuelewa chochote. Nimeumia. Nimeumia. Sasa nimeumia.
Mke wangu.
Yaani mbele ila wewe watakunyoosha. Shelaiza watakunyoosha.
Mke wangu. Kuna jambo nataka tuongee mimi na wewe.
Nakusikiliza.
Najua nimekukosea sana. Nimekufanyia vitu vingi sana ambavyo hapaswi kufanyiwa mwanamke wa ndoa kama wewe. Oh, lakini kwa sababu nimetambua kosa langu, nimejua kwamba nilikuwa nafanya si sahihi. Naomba nisamehe mke wangu.
Mume wangu, mimi nishakusamehe. Sina kinyongo kabisa na wewe. Moyo wangu ni mweupe kabisa.
Nahitaji tuanze maisha mapya. Unajua siku zote kwenye familia baba ni kichwa, lakini wanasema kwamba mama ni moyo pia. Na furaha ya nyumbani inaanzia kwako. Nimelijua hili, ndio maana nahitaji kuanzisha furaha mpya. Kiukweli, hata mtoto anapochezea kiwembe, mzazi akamkataza, anaweza kahisi kwamba anaonea, lakini kwa sababu mzazi anakuwa anajua kwamba kitamkata, ndio maana anamkataza. Asante kwa kunipigania. Na ukweli nimegundua kabisa kwamba nyumbani pakiwa hakuna furaha, hata milango ya riziki inafungwa. Huwezi amini, nimekuwa na wakati mgumu sana baada ya kukorofishana na wewe. Na hii yote nimegundua kwamba inaanzia nyumbani. Nyumbani kukiwa hakuna furaha, basi amani inakuwa hakuna kabisa. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Alafu nikwambie kitu, mimi sio kwamba naogopa kupima, ila ninachokiogopa ni sindano tu kabisa. Na kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote ya kupima, basi mimi niko tayari kupima.
Sawa. Ila mchezo siwezi kukupa mpaka tukapime.
Sawa, sawa, niko tayari kutumikia mateso yako.
Umekuwa tofauti bwana. Hiyo inanikata sana.
Unajua watu wengi hawajui kuhusiana na ndoa.
Unajua unapokuwa na ndoa ni sawa sana kumiliki duka. Inahitaji uangalizi kujua faida iko wapi na hasara iko wapi. Na mimi nafanya hivyo hivyo. Ninapomaliza kazi zangu ofisini tu naelekea nyumbani kulinda ndoa yangu, kuhakikisha kwamba yule mwanamke anaenjoy uwepo wangu. Umeelewa? Na ndio maana unaweza ukahisi kuna utofauti. Ya, lazima nifanye hivyo.
Kwa mnatutambia mliooa wenyewe.
Sio kama nakutambia, hivyo ndivyo ilivyo. Hata wewe nakushauri, ukifanikiwa kumpata mwenzako, jaribu kuwa naye karibu, kwa sababu mapenzi yanaanza na ukaribu. Haya basi, nikuombe tu kesho jitahidi uwahi kumalizia zile kazi ofisini, kwa sababu wenyewe wanazihitaji.
Kesho. Yaani kesho nilitaka kukuomba na dharura.
Kwa kesho hapana. Jitahidi kesho malize hiyo kazi. Hata ukisema kesho kutwa uende kwenye dharura yako sawa, lakini kesho tumalize kazi za watu ili tuwe huru. Sawa?
Sawa, ina maana hutaki hata kuingia kwangu kidogo?
Umeniandalia nini?
Twende.
Au unataka kunipa nini? Mimi kwako nitakuja tu, si mara moja, si mara mbili, nitakuja tu. Haya, kesho.
Naona umekuwa mwenyeji siku hizi.
Nimekuwa mwenyeji. Samani dada. Umeolewa?
Kuolewa? Kwa nini unaniuliza hivyo?
Jamani, kwani nikikuuliza elfu yangu kuna ubaya gani?
Kiukweli mimi sijaolewa. Naishi peke yangu na nafurahia tu maisha yangu.
Ujue dada, ndoa ina raha yake. Alafu ndani ya ndoa kuna amani na upendo na kuna furaha. Sasa basi, nilikuwa nakushauri, tafuta wa kwako, umzoee, mzoeane ili upate hizo raha za ndoa.
Unajua napata mkanganyiko. Hivi kwa umri huu nilionao, unahisi sizijui hizo raha za ndoa? Ni vile tu sitaki kujichosha.
Kwamba huo umri wako huo, kwamba unazijua sana, si ndio? Sikia nikwambie, hebu fuata ushauri wangu, utakuja kunikumbuka baadaye.
Kumbe kwenye ndoa kuna raha. Eti tafuta wa kwako, akuzoee, mzoeane. Acha tuone. Atanizoea tu.
Ulikuwa wapi sasa? Mimi nakuja hapa, nimezoea nikifika hapo nanipokea kwa shangwe na vigelegele. Sasa nakuja hapa nakuta nyumba iko peke yake tu. Eh? Najua nilivyokuzoea mpenzi wangu. Ulikuwa wapi?
Mume wangu, hivi mtu akitoka kazini inatakiwa aende wapi?
Jamani, si anaenda kwake.
Na akitokea akitoka kazini afa akapitia kwenye vijumba vya watu?
Mke wangu.
Nakuuliza, naomba unijibu.
Una maana gani?
Sawa, utajua na maana gani.
Watu wengine bwana. Wife.
Leo ni tofauti. Naomba unisikilize. Kuna kitu mara moja tunaomba tuongee. Please. Yaani samani sana, naomba unisikilize.
Nakusikiliza.
Okay, nashukuru. Ajira, mimi nimekusubiri sana muda mrefu pale. Lengo langu kubwa ni kuombe msamaha. Hilo ndio lengo kubwa kwa kile ambacho kilitokea siku ile. Kila nikiwaza, nikitafakari, kinanitesa sana moyoni, yani naumia sana. Nilikukosea, sikufanya sawa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Unajua Ajira, kwa mara ya kwanza tu nilivyokuona na jinsi ninavyozidi kukuona, nimegundua kitu kwako. Mimi nikimwangalia tu mtu kuna kitu nakijua kutoka kwake. Hajira, kwako nimegundua ni mwanamke mwenye upendo, mwenye huruma na ubinadamu ndani yake. Kwa hiyo nimeamini hata nikija kuomba msamaha wangu utapokelewa, kwa sababu naenda kuomba msamaha kwa mtu ambaye ana ubinadamu ndani yake. Hajira, naomba unisamehe, mimi ni mja tu wa Mwenyezi Mungu, nimeteleza. Najua hata naona mapungufu yako, sawa? Kwa rehema na neema zake Mwenyezi Mungu ndo maana anakusamehe. Samehe 7 mara 70 Hajira. Naomba unisamehe, mimi ni binadamu tu, nimeteleza. Unielewe hivyo tu. Naomba unisamehe.
Mimi sina shida na wewe. Kwa sababu kama umekaa huko nyumbani ukafikiria kwamba yule mwanamke nimemkosea na ukaja ukakaa mabarabarani, yani kunisubiria mimi nipite ili uniombe msamaha, mi sina shida, yani sina kinyongo na wewe kabisa. Yani kwanza toka siku ile nilivyoondoka tu pale, kila kitu kikaishia pale. Kwa hiyo mi sina kinyongo na wewe.
Asante sana Hajira, asante sana. Yaani kumbe vile ambavyo nilikuwa nikifikiria ndivyo hivyo hivyo ambavyo ulivyo. Basi wataalamu wa mambo wanasema ili kudhihirisha au kupitishwa kwa msamaha, mtu anaweza ukampa mkono au nini. Naomba uchukue mkono wangu hapa. Najua nyinyi wanawake hata ninavyokuonaga unakuja kuja dukani unapenda sana pipi. Unaposhindwa kuipokea hii, maana yake hata hujapokea msamaha wangu. Ila ukiipokea kama kweli umenisamehe, naomba uipokee hii. Nakuomba basi. Nakuomba tu, sisi ni waja tu wa Mwenyezi Mungu. Nakuomba upokee. Asante sana kwa kupokea msamaha wangu. Maana kwa kupokea hiyo pipi, maana yake umeipokea hadi msamaha wangu. Ajira, ninakuahidi. Ninakuahidi. Hautoniona tena nikikusumbua tena tena. Maana wanasema kama kweli umemaanisha msamaha uliouomba, inabidi usirudie kosa. Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa. Na kuahidi hautoniona. Nashukuru.
Samani,
Bila samani.
kama wewe umeamua hivyo sawa, ila mimi sioni kama unanisumbua.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti.
Mimi nilisema tu ataingia kwenye mfumo wa Gamondi.
Baby, nikwambia kitu.
Niambie.
Unajua kwenye maisha kila mtu ana kitu kinachompa furaha. Sasa usichokijua kuhusu mimi, wewe ndo furaha yangu.
Kweli.
Kweli, amini ninachokwambia. Na kikubwa tu ni kumwomba Mungu. Unajua maisha yanakuwa na nyakati nyingi sana, nyakati tofauti tofauti. So ni kumwomba Mungu nyakati ngumu zisitawale. Wakati tunapokuwa na furaha kama hivi, inapaswa kufurahi kweli kweli, si ndio?
Ni kweli unachokiongea. Sasa baby, hebu nielekeze bwana, hiyo style ya pop kanya mbingu inakuwaje kuwaje yani?
Baby, utaweza?
Mtaweza.
Yaani hiyo style mai. Kwanza miguu tunafungwa kamba, halafu kichwa unapitisha kwenye dirisha, kiwiliwili tu ndo kinabaki ndani. Hiyo noma. Hey, hatari. Yaani kusema kweli, yani hiyo wanaiweza watoto wa Buza tu mke wangu. Yaani sijui kaniambia dakika mbili, mume wangu damu zinapitia puani.
Mume wangu,
Na
kuna meseji yako huku.
meseji nani katuma?
Maki ndo kakutumia.
Hebu nisomee hapo mara moja. Inasemaje?
Kipenzi, umeshindaje?
Ah. Najua ndio nafika saa hii si au?
Yaani wewe unaona sawa Maki kukuita kipenzi, si ndio?
Kwani ameandikaje? Sema umeshindaje kipenzi changu?
Kwa hiyo unataka kuniambia huko kazini kwako wewe na Maki mnaitana kipenzi?
Mke wangu. Kwani neno kipenzi changu lina shida gani?
Hivi wewe mume wangu unachukuliaje kuhusu ndoa yetu? Yaani ndoa yenyewe changa. Unaanza mambo yako huyu ya kifilauni, si ndio?
Mara ngapi nasikia unasema mamangu kipenzi, babangu kipenzi, dadangu kipenzi. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya neno mpenzi na kipenzi.
Aha, kwa hiyo unataka kuniambia Maki ni dada yako?
Na ndio maana wewe anakuita wifi.
Aha. Ah, sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Kwa hiyo wewe unanichukulia hivyo, si ndio? Ndio maana siku ile mimi nilikwambia huyu mwanamke mpaka unamleta hapa nyumbani kwangu sio bure. Kuna vitu mnavifanya, mnanifanya mimi mjinga afu zoba, si ndio? Eh?
Mimi nilikutambulisha huyu Maki kama mfanyakazi mwenzangu na pia jirani yetu. Umeelewa? Na hili neno kipenzi ni neno ambalo linatumika tu siku hizi kama Kiswahili cha kawaida. Watu wanatumia bila kumaanisha hivyo unavyofikiria. Lakini
Ah, sitaki uniguse. Nenda kamguse huyo huyo Maki. Eh?
mke wangu, sijui unawaza nini juu yangu. Yule Maki nilikutambulisha kama jirani tu. Lakini nashangaa kila siku unazungumzia huyo. Hivi unanifikiria nini mimi? Unaniona mimi ni mchafu sana kiasi hicho? Yule ni mfanyakazi mwenzangu ambao kila siku tunashinda wote. Eh? Mimi sioni kama kuna tatizo kubwa sana. Okay, by the way, huenda labda umechukulia hivyo. I'm sorry for that. But sikuwaza kwamba wewe utafikiria hivyo.
Ah, I'm sorry for that. Yaani kirahisi tu. Nafasi moyoni mwako ulionipa mimi. Unataka kuniambia atokee mtu huko anitumie meseji kwenye simu yangu, kipenzi umeshindaje? Utajisikiaje?
Sichukulia kawaida. Nategemea na nani anakutumia hiyo message.
Eh.
Mna uhusiano gani? Nimekwambia yule mfanyakazi mwenzangu, na mpaka kumleta mbele ya macho yako ni namna gani ambavyo mimi najiamini na nakupenda sana mke wangu.
Unanipenda. Sasa subiri. Siku nije nitumie message kipenzi afu tuone.
Tatizo mke wangu na complicate sana mambo. Yaani wewe kila jambo unataka liwe kubwa. Unadhihirisha kweli wewe ni muha. Kwa sababu mambo yako hutaki yashuke, kila kitu unabisha tu. Yaani unachokifanya unadhalilisha hata waha wenzako. Yaani unaonyesha kabisa kwamba nyie ni wabishi kweli kweli. Hakuna unachoambiwa ukakielewa. Umuntu rumbwigwa kumva. Yaani unabisha bisha kila kintu kusaimya. Ni biki.
Subiri utaona. Si unasema sijui ni ukaribu wa kawaida. Mtu yote sijui mimi nikitaka ninamuita dada yangu namuita kaka yangu. Sasa subiri utaona. Nitamuita kaka yangu. Ah, niachie. Usiniguse. Nenda kamguse huyo huyo Maki.
Haja, habari.
Nzuri.
Nimefurahi sana kukuona. Nimefurahi sana.
Pia nimefurahi.
Umependeza sana kama kawaida yako. Mwanamke mrembo na unapendeza.
Samahani, nikuulize swali.
Aniulize tu.
Kwani hupendi kubadilisha nguo?
Okay. Swali zuri sana. Hajira, leo naomba nikufundishe kitu. Mimi ni mwanamke au mwanaume?
Mwanaume.
Safi kabisa. Mimi ni mwanaume. Hajira, ukiona mwanaume ana tabia Ya kupenda kubadilisha badilisha nguo, ujue huyo mwanaume ana tabia hiyo hiyo ya kupenda kubadilisha badilisha wanawake. Ipo hivyo. Unajua kwa nini? Unachokifanya kwenye maisha yako kinaenda kuadapt kwenye akili yako, kwa sababu anakuwa ameathirika kisaikolojia yake kwamba yani ni mtu wa kubadilisha badilisha tu. Ogopa sana mwanaume anayependa kubadilisha nguo, muogope sana. Hata kwenye akili yake ameathirika, hapendi kitu kimoja, hapendi mwanamke mmoja, anapenda hivyo hivyo na wanawake kuwabadilisha. Maneno yangu haya simaanishi kwamba watu wasiwe na nguo nyingi, hapana. Kuna watu wanakuaga na nguo nyingi, lakini unakuta kwenye nguo nyingi ipo nguo anayoipenda, huwa akivaa nyingine, ila anarudi pale pale pale. Ila ukimwona mwanaume ana tabia, ana nguo yoyote ambayo huwa anairudia rudia sana, hujue huyu ana tabia chapa ilale ya kubadilisha badilisha wanawake. Umeniona mimi hivi nilivyo, na nguo nyingi tu, lakini unaiona hii naipenda sana. Ndivyo hata moyo wangu na akili yangu umejitwini hivyo hivyo. Nampenda mwanamke huyu mmoja katika maisha yangu. Kinachoniumiza yeye anasema ni mke wa mtu, lakini ni yeye tu ambaye nitampenda mpaka kufa.
Kwa mwanaume anayependa kubadilisha nguo hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Mume wangu jamani, kuandaa uende kazini.
Nisemaje?
Sina kuandaa uende kazini jamani.
Ndiyo, sasa ongea Kiswahili ambayo kinaeleweka vizuri. Maana nimesikia na kufunga uende kazini. Sasa maana yake ni zungumza vizuri na kuandaa mlango uende ofisini ukafanye kazi.
Haya sawa.
Usianze kunipa Kiswahili cha kuni.
Haya tayari.
Alafu hii kama haijakaa mimi naona yani toka mwanzo sijui ni nini yani. Bwana mimi sijaelewa hii. Bado sijaipenda sana hivi. Unakubali kubali vipi mke wangu, mbona kwa hivyo hii unaonaje? Hii afadhali kidogo. Hii. Unaonaje? Mbona usemi?
Sawa, ipo vizuri.
Ah, kila kitu sawa tu. Hapa sawa. Hata kinani kutokea sehemu mtu anaona kabisa yuko vizuri, comfortable. Mimi ile nimeona kama imekaa vibaya. Wewe ukitokea sehemu umependeza, heshima yote anachukua mwanamke. Na ukitoka huko rafu rafu, yana anayedharauliwa ni mwanamke, sio sisi. Wanaume sisi hatusifii kupendeza. Unaona kama hii. Sio nakuuliza, unaona kama sasa haijakaa fresh sana kivipi? Ah, mke wangu, si umevaa tu juzi lakini. Mbona uongei jamani? Ah, hii mimi naona bado bwana. Yule ndio ukienda sehemu kitokeza mtu asema mume wa fulani kafika. Mimi sijaelewa bado. Hii afadhali. Yaani unajisikia kabisa, yani ukivaa nguo ambayo imekaa vizuri, unasikia mwili tu unakuwa na ushirikiano. Hii unaionaje?
Mume wangu, kwani unapenda sana kubadilisha nguo?
Ya, napenda, na hiyo ndo tabia yangu kwa sababu iko kwenye damu kabisa.
Kwa mume wangu, utaka kuniambia katika nguo zako zote zile hakuna ambao nguo unaipenda ukawa unairudia rudia?
Hapana. Yaani kwenye nguo zote zile nipende nguo moja? Ah, sio kweli. Lazima niwe nabadilisha nguo. Yaani tabia yangu mimi ni kubadilisha nguo. Napenda kwanza. Umeelewa? Navaaje nguo moja mwanaume? Leo napiga hii, kesho napiga hii. Sivyo mwanaume kubadilisha nguo, uonekane smart muda wote. Hata ukipita njiani mtu anasema yes, you're a gentleman.
Sasa na mtu ambaye unakula chakula kimoja kila siku. Ya mama alipo. Hivi ndo na shine sasa nikitokeza mke wangu. Baba fulani yule. Love you. Baadaye basi.
Eti siwezi kuvaa nguo moja, si nina nini? Ah. Utaona.
Visilani mapenzi, unayempenda kupendi, unayemuwaza kuwazi. Manunguniko mateso, chuki usaliti leo kesho, huku mume anachepuka na kule mke anachiti,